Amen. Karibu sana Isaya Kapagi TV, wewe ambaye unasikiliza kutoka mbali na karibu, karibu sana. Leo tuna somo muhimu sana ambalo Mungu ametupa, tunahitaji kusikiliza kwa makini. Ujumbe wetu wa leo, unampenda nani? Yesu au Shetani? Unampenda nani? Yesu au Shetani? Maneno kama haya tuliyasikia miaka ile ya 80, wale ambao walikuwepo wakati ule, miaka ya 70, kwamba majira ya mwisho wa dunia watatokea watu watakuuliza swali, unampenda nani? Yesu au Shetani? Na tuliambiwa ilikuwa ndoto, ilikuwa kama ndoto, na tukaambiwa ukisema nampenda Yesu wanakukata kichwa au wanakata mkono, nao ukisema ninampenda Shetani wanakuacha unaendelea kuishi. Na maneno yale yalionekana kuwa hayatatimia. Siku tulizo nazo mambo haya yametimia, hayawezi kutokea wazi wazi ili kila mtu akashtuka. Mambo haya yanatokea kwa kificho kisichotarajiwa na wengi kukiona. Mambo haya yanakuja kwa mfano ule, lakini mwisho wake itakuwa dhahiri kabisa. Watu watakuwa wanaulizwa, wewe unampenda nani? Ukisema nampenda Yesu, basi unakatwa, unachinjwa. Haya mambo yanakwenda kutokea baada ya watakatifu kwenda mbinguni. Haya mambo yanakwenda kutokea. Lakini ni nani ambaye anahusika na mambo haya, kuwachinja watu, kuwaumiza watu ambao wakiulizwa swali unampenda nani, wakisema nampenda Yesu watakuchinja? Ni kila mtu ambaye ndani yake atakuwa ana roho ya mpinga Kristo. Huyo mwenye roho ya mpinga Kristo ndiye ambaye atakuwa na uwezo wa kuwaendea watakatifu wa Mungu na kuwauliza swali hili. Kwa hiyo si kila mtu atafanya kazi hii, ni mtu ambaye ana roho ya mpinga Kristo. Tesalonike mlango wa pili, Watesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Biblia inasema kwamba ile siri ya kuasi hivi sasa inafanya kazi, lakini yuko azuiaye hata atakapoondolewa, ndipo huyu mpinga Kristo atakapofanya kazi zake kwa wazi wazi. Maana yake nini? Kuna roho ya shetani inaitwa mpinga Kristo ambayo siku za mwisho itamwagwa duniani, na ikisha kumwagwa duniani, watu bila kujifahamu watakuwa sasa wanamkataa Yesu na kumkubali shetani. Lile swali linakuwa sasa linatimilizwa, wanamkataa shetani, wanamkataa Yesu, wanamkubali shetani. Mambo haya nirudie kusema, hayaji haraka haraka, hapana, yanakuja kwa kificho, yanakuja polepole, yanakuja kwa mifano, alafu baadaye yatadhihirika. Wapendwa, hebu tuangalie mfano hapa, Ufunuo Yohana mlango wa 12 mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi. Ufunuo Yohana mlango wa 13, samahani, mstari wa 18, neno linasema hapa ndipo penye hekima. Hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Hapa ndipo penye hekima. Maana yake maswali hayo yatakapotokea mwisho wa dunia, ni lazima uwe na hekima, uwe na akili, uelewe kwamba yale maneno sasa yametimia. Watu wanaulizwa na wanamkataa Yesu, watu wanaulizwa na wanamkubali Yesu, alafu kule mwishoni itadhihirika wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Unapenda tuendelee, mtu wa Mungu? Wangapi napenda tuendelee sasa? Mungu akubariki sana mpendwa. Hivi ninavyofundisha somo hili la leo, watu wa Mungu mnaonisikiliza, tayari tuko na mpinga Kristo, yule mpinga Kristo ambaye Tulikuwa tunanong'onezwa atatokea mpinga Kristo mwenye namba 666, atakuwa anawapachika watu chapa ya 66 kwenye mikono au kwenye kipaji cha uso. Wote tulijua kwamba kweli hata kwenye sinema nyingi zinaonyesha namba 666. Sasa sio kweli, hayo maneno ni kweli, namba 666 ipo, lakini si lazima kwamba itachapwa ionekane kwenye uso wa mtu au kwenye mkono. Hapana, namba hiyo ya shetani inachapwa ndani ya vina saba vya mwanadamu. Kwa hiyo vita hiyo 66 itakuwa ndani kwenye mkono wa kuume au kwenye kipaji cha uso wako, inakuwa inachapwa ndani yako. Hivi ninavyoongea na wewe, Ulaya nchi nyingi wamechapwa namba hizi 666, lakini huwezi kuziona kwa macho. Nasema hivi, mpinga Kristo hivi tunavyoongea yupo na anafanya kazi. Wakristo tuwe macho, wanadamu tuwe macho, tayari tuko naye. Kuna science na teknolojia ambayo inafanya kazi sasa hivi kwa kasi isiyoeleweka, na wengi wanamkataa Yesu, wanamkubali shetani, na kuzimu inapokea mamilioni ya watu wanaokufa. Hivi tunavyojifunza, kuna teknoloji ambayo inaitwa AI, akili mnemba, artificial, akili mnemba inaitwa AI, artificial intelligence. Hiki ni kitu gani? Ni teknolojia ambayo inafanya mashine au kompyuta ziweze kufikiria. Hebu fikiri kitu cha namna hiyo. Kompyuta inafikiria, kompyuta inafikiria. Ni dunia imeenda mbali sana, teknolojia iko mbali sana. Yaani mashine iliyotengenezwa, hiyo mashine inafikiria, na ikisha kufikiria, mwanadamu wewe ulioumba kwa sura na kwa mfano wa Mungu unaweza kufundishwa na hiyo teknolojia. Unafundishwa, ina akili, inafikiria, alafu inakufundisha, alafu hiyo teknolojia inafanya maamuzi kama mwanadamu vile anavyofanya maamuzi. Inaamua kwamba sasa nitakuwa hivi na hivi. Ninavyoongea na wewe, watu wengi wanaifuata teknoloji hii AI, artificial intelligence au akili mnemba, na watu wanafanya kazi na yenyewe, na watu wanasikiliza ushauri wake, fikra zake, mawazo yake, na watu wanajifunza kwa AI, artificial intelligence, na watu hawajui kwamba tayari mpinga Kristo yupo na anafanya kazi kama Wathesalonike wa pili 2:7. Watu hawajui. Ndugu zangu, AI anatumika kutambua magonjwa kwa njia ya x-ray. Ukienda hospitalini haraka sana, kwa wepesi sana, mashine hii iliyofanywa na wanadamu ambayo inafikiria zaidi kuliko mwanadamu, ambayo inatoa maamuzi zaidi kuliko mwanadamu. Mashine hizi sasa zinaweza kumwangalia mtu ana ugonjwa gani ndani ya mwili wake. Hebu fikiria, hebu fikiria, madaktari mpaka wachukue vipimo, kipimo cha namna hii na kipimo cha namna hii, ili kutafuta labda saratani iko wapi, iko kwenye matiti au iko kwenye wapi, kwenye kibofu cha mkojo. Lakini hii AI, artificial intelligence, yani ni papo hapo hizi mashine, hii teknoloji ikiingizwa tu kwenye mwili wako, mara moja inatambua, mara moja inatambua huyu ana kansa ya ziwa, huyu ana kansa ya kizazi, huyu ana kansa ya mguu, huyu ana kansa ya jicho, huyu kwa haraka, kwa muda mfupi sana. Na dunia inashangaa, wanasema kifaa hiki, teknolojia hii inaenda spidi sana, iko spidi zaidi ya mwanadamu. Sikiliza, sio teknoloji hiyo, ni roho ya mpinga Kristo. Huyo ndio mpinga Kristo mwenyewe. Hebu fikiri, hebu fikiri, teknolojia hii ina uwezo wa kutambua, ina uwezo wa kutambua sauti ya mtu na sura ya mtu. Nisikilize ninapoongea sasa. Ni hivi, anaweza AI akatengeneza sura ya mwanadamu anayemtaka yeye Na 100% na kuzidi, yule mtu akawa kama mtu kabisa, 100%. Na huyo mtu ambaye ametengenezwa na AI ana uwezo wa kuzungumza chochote chochote. Jamani, ni kitu gani hiki kinafanya kazi kama hizi? Ni zaidi ya mwanadamu. Yaani ana uwezo. Hizi simu kubwa ukichukua sasa hivi, ukigeuza nyuma ya simu yako, chini ya yale macho mawili au matatu, kuna herufi mbili, AI, Artificial Intelligence. Sasa kifaa hichi, teknolojia hii ina uwezo sasa hivi wa kutengeneza sura ya mtu, awe mwanamke awe mtoto, mtoto mdogo akawa anaongea maneno ya kiutu uzima, akawa kama rais fulani, akachukua sura ya rais fulani, picha ya mtu fulani wanayemfahamu wenyewe, au ambayo haipo. Mtoto mdogo akawa anaongea maneno mazito, wakati mwingine anahubiri injili kabisa, ni mtoto mdogo. Sasa nini kinaendelea, ndugu zangu wapendwa? Huyu ndio mpinga Kristo tunaye, ameshuka, tuko naye. Ana uwezo wa kutengeneza sura ya mtu, alafu akaweka maneno ndani yake, alafu yakaongea. Ni nani huyu ambaye hataamini ya kwamba huko ndani yuko Mungu? Ikiwa hiyo sanamu iliyotengenezwa au hiyo picha ya mtu iliyotengenezwa na AI alafu ikawa inaongea, Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu ni Mungu, Yesu ana uwezo wote, Yesu anaponya, Yesu ni daktari mkuu, Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Nani atakataa kuamini? Nani atakataa kuamini? Hiyo picha ya mtu ikawa inazungumza na kusema, ndio leo naweza kushusha moto kutoka mbinguni na moto ukashuka. Nani atakataa? Kila mtu ataamini akisema ni Mungu. Kumbe ni artificial intelligence imetengenezwa kwa AI ambayo inaweza kufanya vitu vya ajabu. Tunaishi siku za mwisho, tuko siku za mwisho. Watu wamedanganywa, wazungu wameamini kwamba sasa basi huyu ndiye tuliyekuwa tunamtaka, maana anaweza kutufikirishia mawazo yetu, anaweza kutufundisha vitu ambavyo tulikuwa hatuwezi kuvifahamu, anaweza kutusaidia. E Mungu, e Mungu, nikwambieje rafiki yangu mpendwa, AI ina uwezo, teknolojia hii ina uwezo wa kuendesha gari kubwa barabarani, kwenye barabara kubwa. Ndugu zangu, dunia imefika mahali pagumu sana. Kwa hiyo gari linaendeshwa na AI, halina dereva na linapishana na magari mengine kikawaida, kama vile kuna dereva. Ni gari na mizigo ndani yake, lakini halikosei safu zake, linaenda kwenye mstari wake, wala haligongi. Hata kama likatokea gari lingine likachomekea mbele yake, hilo gari linaloendeshwa na AI ni jepesi. AI ni mwepesi kutambua kwamba kuna kitu kinakutokea, na haraka breki itafungwa, wewe utachomekea pale, kazi inaendelea. Kuna teksi nyingi sasa hivi ambazo zinaruka angani tu, hazina dereva yeyote. AI, tuko na mpinga Kristo bila kumfahamu, tunatembea naye bila kumfahamu. Unasikia utabiri wa hali ya hewa kwa ajili ya wakulima. Jamani, kutakuwa na mvua siku 7. Jamani, kutakuwa na mvua siku 1, kutakuwa na upepo mkubwa. Huyu ni AI, ana uwezo wa kujua mwaka kesho, mwezi wa kwanza, jua na mwezi vitakutana pamoja. Kwa duniani kutatokea giza kwa muda wa dakika 3 au kwa muda wa dakika 4. Sasa unajiuliza, nani anayetufahamisha vitu hivi? Huyo ndio mpinga Kristo. Ni sayansi na teknolojia ambayo iko, tuko nayo. Mpinga Kristo yuko ndani yake. Sema amina, sema amina. Na teknolojia hii AI inafanya kazi kwa haraka kuliko binadamu. Yaani teknolojia inafanya kazi kwa haraka kuliko binadamu. Sasa mwanadamu ataajiriwa tena? Mwanadamu atafanya kazi tena? Je, mwanadamu atakuwa na pesa sasa? Hatakuwa na fedha. Maana yake kuna teknolojia ambayo inafanya kazi zaidi. Ukienda hospitalini, mgonjwa akikaa kwenye kiti, imeshatambua huyu ana saratani, Kampeni dawa fulani. Nani atakayeajiri mtu wakati kuna mashine za bure zinafanya kazi bure? Unainunua kwa gharama kidogo tu na inafanya kazi. AI, huyu ndio mpinga Kristo. Anataka wanadamu tusiwe na kazi, tusiwe na pesa, tusiwe na chakula. Atuambie, mimi nitawapa chakula, mimi nitawapa mahitaji yenu yote, lakini mumenikubali mimi. Unampenda Yesu, unampenda shetani? Kama unampenda Yesu hutapata mahitaji. Kama unampenda shetani utapata mahitaji yako yote. Mashine hizi zina uwezo wa kufanya kazi nyingi kwa muda mfupi sana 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 sana. Bwana Yesu asifiwe. Mashine hizi AI ina uwezo wa kutambua kosa dogo sana ambalo wewe usingeweza kulitambua ukaliona haraka haraka, lakini kwa kutumia AI unaweza kutambua kitu kwa haraka sana na ukaelewa kwamba hiki ni kitu fulani au ni kosa fulani. Mwanadamu hawezi kuona kosa lolote, lakini yenyewe inaweza kuona kosa dogo sana. Mungu atusaidie. Kwa muda mfupi dunia imekamatwa na imekamatika. Hebu nisikilize rafiki yangu, unayenisikiliza, unayenifuatilia. Unasikia music hii inatengenezwa, unasikia jinsi watu wanavyotengeneza music. Mtu mmoja anaimba, lakini unaweza kukuta sauti zaidi ya 4 au hata 10 zipo. Ni mtu mmoja anaimba, lakini wamepangilia sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu, sauti ya nne, na vyombo vimepangwa hivyo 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 hivyo. Anayefanya kazi hiyo kuseti mitambo ya namna hiyo na sauti ionekane, huyo huyo ameimba sauti ya kwanza, huyo huyo ameimba sauti ya nne, huyo huyo ameimba sauti ya tatu, huyo huyo ameimba, na mpangilio wa vyombo. Anayefanya kazi hiyo ndio hii teknoloji AI. Ni nani huyu? Huyu ndio mpinga Kristo mwenyewe. Anajaribu kuikusanya na kuiaminisha dunia kwamba yani yeye anaweza kufanya kila kitu, anaweza kudesign kitu chochote, hata madawa, hata madawa wana uwezo. AI ana uwezo wa kuvumbua madawa mapya kuliko watengenezaji tunawafahamu wa dawa duniani. Yeye anaweza kukwambia ule mti mkiuchukua mkaukamua maji yake na kukausha, mtapata matibabu ya virusi vya ukimwi, matibabu ya ugonjwa fulani. Hii ndiyo teknolojia tuliyo nayo. Huyu ni mpinga Kristo, mwenye akili aelewe. Sasa kwa zaidi, kwa kukupa maarifa zaidi mpendwa, AI ni mhubiri mzito, ni mhubiri mwenye uwezo. Muulize swali lolote katika simu zetu tulizo nazo kwenye kompyuta, uliza swali lolote kwa AI kwenye teknolojia hii, uliza swali gumu lolote kwenye Biblia, hutaweza kuona jina linaloitwa Kaputula halipo, lakini ukimuuliza huyu bwana atakuonyesha, atakwambia hivi, kwenye Biblia nzima hakuna andiko lililoandikwa Kaputula, ila limeandikwa kwa jina hili lingine, na kuonyesha kabisa. Au muulize, je, mwanadamu ana jicho la tatu? Atakwambia hapana, kibibilia mwanadamu hana jicho la tatu, lakini ilivyo ni kwamba ana jicho la ndani, hakuna jicho la tatu. Wanaosema jicho la tatu ni wachawi. Unasikiliza, anakufundisha vitu ambavyo wewe huvijui kabisa, na ndio maana watu wengi wanaamini kwamba huyu ndio mwalimu mzuri. Biblia imesema atajiinua juu ya kila elimu itwayo elimu ya Mungu, hata kuketi mahali pa Mungu mwenyewe, na Wayahudi wote watamkubali, watasema huyu ndiye Masihi tulikuwa tunamsubiri. Kwa nini? Kwa sababu ni shetani mwenyewe anampa uwezo huyo mpinga Kristo ambaye tunaye sasa hivi na anafanya kazi kwa nguvu, anampa uwezo wote wote, uwezo wote. Shetani mwenyewe alikuwa mbinguni, aliumbwa na Mungu, anafahamu siri za Mungu. Sisi hatukuwepo mbinguni, tumekuja duniani ndiko tumepata akili. Yeye alitoka mbinguni, anajua kila kitu mbinguni. Kwa hiyo shetani ana ufahamu mkubwa zaidi kuliko sisi wanadamu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wanadamu sasa wanamuona AI, artificial intelligence, technology hii kwamba ni zaidi hata ya Mungu. Hata Waisraeli Watasema huyu ndiye anayestahili kukaa katika hekalu, katika hekalu, kwa sababu ya akili zake, kwa sababu ya ufahamu wake, wasijue kwamba ni shetani. E Mungu atusaidie. Wanahubiri Biblia, anaipiga Biblia, anaichambua Biblia. Wewe ni kitoto, wewe ni kitoto. Anaichambua Biblia yote. Ukimuuliza swali AI anakupa majibu yote. Huyu ndio mpinga Kristo. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Lakini wapendwa wangu, watu wengi wanakwenda kupoteza, wamepoteza ajira, na kwa sababu ya kuinuka hii roho, watu wengi wanakwenda kupoteza ajira. Kwa nini? Kwa sababu ya AI, kwa sababu ya mpinga Kristo akiwa na nia moja, kumkamata mwanadamu kwa njia ya njaa, asifanye kazi ya siri. E Mungu atusaidie, Mungu akusaidie, Mungu atukumbuke tuweze kuishinda roho hii katika jina la Yesu. Tuko naye mpinga Kristo, na mpaka sasa hivi kuna swali, unampenda nani? Unampenda shetani? Unampenda Yesu? Ila watu hawajui. Naulizwaje hilo swali? Wapendwa, niwaambie jambo lingine, AI haina huruma. Hii teknoloji haina huruma hata kidogo, haina maadili. Ni nani asiye na maadili? Ni nani asiye na huruma kama sio shetani mwenyewe? Shetani hana huruma. Sasa hivi akikutongoza ili akupeleke motoni, anaonekana ni mzuri, lakini akikupeleka motoni anakushughulikia, anakutesa, anakuumiza apendavyo. Sasa AI hana huruma, hana maadili. Ndio maana wote walio na AI ndani ya mioyo yao, walio na mpinga Kristo ndani ya mioyo yao, hawana huruma. Sio tu hawana huruma, hawana maadili, hawana maadili. Kukosa maadili manake ni mtu ndani yake hana Mungu. Ukiwa na maadili manake una Mungu. Sasa artificial intelligence haina huruma, haina maadili, alafu haina hisia. Ehe, haina hisia. Huyo ni shetani, hana hisia. Ndio, hana hisia kivipi? Hawezi kutamani mwanamke, hawezi kutamani mwanaume. Ndio maana anaweza kuleta picha za uchi zikaletwa kwenye kompyuta. Yeye hana hisia, hatamani chochote, hawezi kutamani. Ndio AI, artificial intelligence. Lakini zaidi sana hana utu. Tunampinga Kristo hivi tunavyoongea. Ukiona watu hawana huruma, hawasikilizi watu wengine, hawataki kushauriwa na watu wengine, ujue ndani yao mpinga Kristo anafanya kazi. Ukiona watu hawana utu ndani ya mioyo yao, hawana huruma, hawana aibu, hawana maadili, hawana hisia, hawana utu wa kimungu ndani yao, ujue hao ni mashetani. Hiyo ni roho ya shetani. Katika Ufunuo Yohana 13 mstari wa kwanza na wa pili anasema, nikamuona mnyama akitoka katika bahari ambaye alikuwa na mfano wa chui, miguu yake kama simba. Anazungumza vitu vya kikatili. Wapendwa, unampenda nani? Unampenda Yesu? Unampenda shetani? Wakati tulio nao ni wakati mgumu sana. Tuko na mpinga Kristo, tuko na roho ya chui, tuko na roho ya simba, tuko na roho ya dubu inafanya kazi. Shetani hana huruma na mtu, AI hana huruma na mtu. Ukimshikilia atakuangusha tu. Hebu nikupe zoezi moja dogo tu. Miaka ile ya nyuma ya 80, miaka ya 85, ya 90, watoto wote wanafunzi walikuwa wanafanya hesabu kwa kichwa. 50 gawanya kwa 5 ni ngapi? Unapata 10. 50 mara 5 unapata ni ngapi? Kwa kichwa tu 250. Sasa hivi hebu watu wazima wenye miaka 50, 30, 40, hebu muulize swali sasa hivi, 5 mara 5 toa 2 ongeza 5 ni ngapi? Anakwambia ngoja nitumie simu, kalkuleta kwenye simu. Ni nini? AI, artificial intelligence. Waulize wasomi wa vyuo vikuu sasa hivi, wamechotwa, wameelekezwa huku. Huyo ndio mpinga Kristo ameinasa dunia. Huyo ndio mpinga Kristo tuko naye. Unampenda nani? Swali liko hapo. Unampenda nani? Unampenda Yesu? Unampenda shetani? Swali muhimu kwa kila mmoja, swali muhimu kwangu na kwako. Jibu unalo moyoni. Hata nikikuuliza sasa hivi, jibu unalo moyoni. Mpendwa, unampenda nani dada? Unampenda nani kaka?
Hebu jiulize, unampenda shetani mpinga Kristo AI au unampenda Yesu? Kama hutaki kuonywa na neno la Mungu, yaani maonyo ya neno la Mungu kwako ni kero. Kama hupendi yani kuambiwa kweli ya Mungu iko hivi, halafu ukawa ukionywa na mchungaji wako, akikuonya mchungaji na kukwambia mwanangu, usifanye hivi, usifanye hivi, hii ni dhambi, usivae mavazi ya namna hii, usivae manywele ya namna hii, pengine akakufundisha vitu vya namna hii. Unapopinga umesimama na nani? Hilo ndio swali. Unampenda nani? Unapenda rasa za China? Unampenda nani? Unapenda suruali za jini za Uswizi uvae ukiwa umebana makalio, wanaume wakuangalie? Maana vazi la suruali, mwanamke umevaa vazi la suruali limekubana mwili mzima. Wengine hawavai nguo ya ndani, anavaa skin tight na makalio makubwa, anapita kwa wanaume watano sita, kila unayepita anayekuangalia uliyevaa suruali. Sikiliza nikwambie, wanawake, ni kwa ajili ya kuwafedhehesha wanaume. Kama hujawahi kuelewa, ngoja nikuelimishe leo. Jaribu umuone kijana wa kiume au mbaba mwanamume akutane na mwanamke amevaa nguo zilizo karibu na uchi, au anaonekana kama yuko uchi mwanamke. Mwangalie mwanaume anachokifanya, kitu anachokifanya, anapita pembeni, anaangalia upande mwingine, au anaacha kupita ile njia. Kwa nini? Umemfedhehesha. Kufedhehesha kuko kwa namna pana zaidi, manako namfanya yule mwanaume ajione si kitu, auone utupu wako wakati ambapo sio mwafaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ukiulizwa swali, unampenda nani? Unampenda Yesu? Unampenda shetani? Utaniambia nampenda Yesu, lakini ndani ya moyo unampenda shetani. Umeona wapi mavazi ya wanawake wanaovaa suruali zimebana? Umeyaona wapi kama sio makahaba wauza baa? Hao ndio wanafanya vitu hivyo. Kama sio hawa wenyewe artificial intelligence, hawa wenyewe ndio wanavaa vitu hivi kwa sababu hawana hisia, ndio hawana aibu, wanavaa. Na wewe unaangalia kwenye mtandao unasema acha nitoke. Umetoka zako Mbeya, unajiona umefika Dar es Salaam, sasa ndio umekuwa bubuzela, si unaitwa nani? Umefika Dar es Salaam sasa unaona na ndio kutoka, uvae suruali uonekane na wewe umetoka, uonekane watu wakupigia milosi. Kumbe umeangalia artificial intelligence, umeangalia kwenye kompyuta jinsi wamama wanavyovaa suruali bila haya. Lakini sio hilo, wamama wengine sasa hivi wanakaa uchi mbele ya watoto wao, wameiga kwenye simu. Unampenda nani? Unampenda Yesu? Unampenda shetani? Jibu nalo moyoni. Hebu fikiria, unaangalia kwenye simu, unamkuta mama ana watoto wanne wa kiume wamekaa sebuleni. Mama amevaa kipensi kiko juu huku, mpaja wote huko nje. Mtoto wa kiume anajaribu afanye azungushe, angalie kwa TV, haiwezekani. Mama yake amekaa uchi. Sasa huyo mama ameona wapi? Artificial intelligence. Akili yake imepelekewa akili ya mpinga Kristo, imemwambia kaa uchi mbele ya watoto wako kama wazungu wanavyofanya. Amesahau kwamba mwili wa Mwafrika ni tofauti na mwili wa mzungu. Artificial intelligence. Unampenda nani? Yesu na shetani. Watu wanampenda shetani ila hawajajua unapovaa nguo fupi za kuonyesha makalio, za kuonyesha nguo za ndani, unampenda shetani, unamkubali shetani, unamkataa Yesu. Unapovaa masuruali yamekubana, Biblia inasema katika Torati 22 mstari wa 5, Biblia inasema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume. Ndio maana wanaume hatuvai sketi, hatuvai sindiria, kwa sababu ni Mungu ndiye aliyesema. Sema amina, sema amina. Unampenda nani? Unampenda Yesu? Unampenda shetani? Kama una moyo wa kuangalia simu, unapenda kuvaa masuruali, Acha mara moja leo. Mwanamke usivae suruali, vaa sketi kama kawaida, vaa pensi zako kule ndani kustiri mwili wako, usivae suruali. Mpinga Kristo anakuvuta polepole, shetani anakuvuta polepole, aenda akakushusha jehanamu ya moto. Atakuletea siri ya andiko hili, atakwambia hili andiko lililetwa kwa ajili yako, kwamba mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, mwanamke asivae mavazi ya mwanamume. Hii ilikuwa ni kwa ajili yako. Kwa nini ulivaa? Kwa nini ulikuwa unavaa? Hapo sasa huna nafasi tena ya kutubu, utakuwa huna nafasi tena ya kumgeukia Mungu. Tayari unampenda shetani. Wewe unayenisikiliza mahubiri haya, kama unafanya vitendo hivi, kama unavaa mavazi ya namna hii ambayo Mungu ameyakataza, unamkataa Yesu, unamkubali shetani. Sikiliza, atakukaanga shetani, atakukaanga. Acha mara moja kuvaa mavazi ya kikahaba, acha mara moja kuvaa mavazi ya kishetani. Waache wavae hao kwenye simu, kwenye AI. Wewe vaa nguo za mwanamke. Nywele ulizo nazo ni nzuri sana, usiongeze takataka zingine. Sema amina, sema amina. Yesu anarudi. Huu ni wakati wa kuweka mafuta katika taa yako. Weka mafuta katika taa yako. Mafuta ni maombi, mafuta ni maandalizi, kukaa katika neno. Achana na mitakataka hii. Yesu anakuja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. AI, Artificial Intelligence Technology imeleta mambo ya kutisha, na watu hawaelewi kwamba wanamkataa Yesu, wanamkubali shetani. Wengine wanaenda kusali leo, wametoka kanisani asubuhi, sasa hivi wako kucheza kamari. Ndio wanacheza kamari, wanabeti mpira, wanabeti. Hiyo ni kamari, hiyo ni dhambi. Mwanadamu lazima ufanye kazi kwa mikono yako ndipo ule. Unapokwenda kwenye mashine za Kichina unatoa 200 ili upate pesa, unacheza kamari mbele za Mungu. Wewe ni mtenda dhambi, hata kama unaimba kwaya, hata kama ni mzee wa kanisa, hata kama kila jumuiya unaenda, lakini unacheza kamari, unapoteza muda, umemkataa Yesu. Yaani swali liko ndani ya moyo wako, unampenda nani? Unampenda Yesu? Unampenda shetani? Tayari umeshatoa jibu, nampenda shetani. Ndio maana umekaa kwenye meza unacheza kamari, unacheza kamari. Hawa ni Wachina. Wachina ndugu zangu, wale jamani makomunisti ambao hawataki Mungu, hawampendi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ni watu ambao wana miungu yao, wana madagoni yao, ndio wanayoiabudu. Sasa wewe hapo unasema ni Mkristo, umejaa kamari, unakula pesa za kamari, utaingiaje mbinguni? Utasemaje unampenda Yesu? Na Yesu alisema kila mtu afanye kazi kwa mikono yake, lakini wengine wameenda zaidi. Swali linakuja, unampenda nani? Unampenda Yesu? Unampenda shetani? Wakati umefika, ndio huu. Unampenda nani? Unampenda Yesu? Unampenda shetani? Ndio nimekwambia artificial intelligence wana uwezo wa kutengeneza nyimbo na watu wakaimba, watu wakacheza. Ana uwezo wa kutengeneza muziki na kwaya tofauti tofauti. Sasa angalia, kitu kikatoka kizuri, kimechanganywa mchicha, wanasema vijana, na muziki mzito na mzuri sana. Sasa swali liko pale pale, unampenda nani? Unampenda Yesu au unampenda shetani? Maana yangu ni hivi, kuna watu sasa hivi hawana haja ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, wakachukua tenzi za rohoni wakamwimbia Mungu, au wakaimba wenyewe kwa sauti zao. Hawana muda kama huo, ila muda wao wamezama kwenye simu zao, kwenye kompyuta zao, kumejaa nyimbo, nyimbo za kisasa, nyimbo za kileo. Hawataki kwenda kanisani kuimba, hawataki kwenda kanisani kuimba wakamsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Wako ndani ya simu, wako ndani ya kompyuta, anafungulia kompyuta yake, nyimbo zinaimbwa zinamtaja Yesu, lakini ukiangalia hazina ufunuo, hazina upako. Wimbo wowote lazima uwe na mguso. Wimbo wa kimungu lazima uwe na upako, ubadilishe maisha yako, uone machozi yakitoka. Sasa watu wamemezwa na mpinga Kristo, nyimbo zinaimbwa, wako waimbaji rafiki zangu Huu wakati tulio nao, wako waimbaji waliotumwa, waliofanywa na mpinga Kristo wengi, mamia kwa mamia duniani, wanaimba nyimbo za Yesu, wanalitaja jina la Yesu, lakini hawana mpango na huyo Yesu. Wanamkana Yesu kwa dhahiri, wanamkataa Yesu kwa dhahiri. Labda nikuulize, unampenda nani? Unapenda sana nyimbo za mtandaoni kuliko kusifu wewe, kuliko kuabudu wewe? Unampenda shetani? Unampenda nani hapo ulipo? Jiulize mwenyewe, unampenda nani? Ndio sasa hivi, e Mungu, kuna madhehebu yamejaa duniani rundo, kuna viongozi wa kidini wako wengi, lakini miongoni mwa hao 90% ni watumishi wa mpinga Kristo. Anafanya kazi duniani, wanafanya kazi ya kuhubiri mafanikio tu, kufanikiwa, kubarikiwa, kufanikiwa. Hawasemi watu waombe, hawasemi watu wafunge na kuomba, hawasemi watu kuwa na muda wa kufunga na kuomba. Wanawaambia njoo nifanikiwe, kuna maji, kuna mafuta, kuna furuto, kuna chumvi, njoo ufanikiwe. Ukiona mambo hayo usishangae, huyo ndio mpinga Kristo anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mpinga Kristo anafanya kazi, yuko ndani ya mioyo yao. Watu wanataka kufanikiwa tu, na hiyo roho huenda imekuingia na wewe mpendwa, hiyo roho huenda imekuingia na wewe msikilizaji wangu. Yaani upendi kubeba msalaba, yaani unaposikia umeomba maombi hayajajibiwa na Mungu, moyo unasononeka, hutaki kusikia una shida, hutaki kusikia umepungukiwa. Unaona, nikikuuliza unampenda nani, unasema nampenda Yesu, lakini ndani ya moyo wako unamkataa Yesu. Ngoja nikwambie, shetani mpinga Kristo ameweka roho sasa hivi ya kumchukia Yesu, haijawahi kutokea. Watu wanamchukia Yesu, haijawahi kutokea. Mtu akicheleweshewa majibu kidogo aliyoomba kwa Mungu, kwa sababu amefunga na kuomba, Mungu hajamletea mchumba, Mungu hajampa mtaji wa fedha alikuwa anataka, Mungu hajampa mahitaji aliyokuwa anayataka. Mwangalie, siendi kanisani, siendi kanisani tena. Unashangaa mtu amerudi nyuma. Kwa nini? Hajajibiwa maombi yake. Ufahamu huyu tayari amemkataa Yesu, anampenda shetani. Oh, wakati huu unapoona moyo wako ni pesa tu, unawaza pesa zaidi, na ukiingia mtandaoni unataka kuangalia vitu vizuri tu, gari zuri, nyumba nzuri, wanawake wazuri, wanaume waliofanikiwa, waliotajirika, mitume wanaohubiri habari za fedha, ujue tayari umeshamkana Yesu, ujue tayari umemshamkataa Yesu. Leo ikitokea sasa, hii ni namba moja, umemkana Yesu kwa vitendo hivyo, humtaki Yesu tena. Leo ikitokea watokee wanaume ugali kichwani, wakitokea leo wanaume wameshika mapanga na wakakwambia wanabunduki, wakakwambia tuambie unampenda nani? Naomba tuende kwenye hii kona kidogo. Naomba twende msikilizaji wangu kwenye hii kona kidogo, twende kwenye hii kona. Atokee mtu na upanga sasa hivi, atokee mtu na bunduki sasa hivi, ameikoki kabisa, nakwambia, hebu sema unampenda nani? Unampenda Yesu? Unampenda shetani? Ukisema unampenda Yesu na kupiga panga hili sasa hivi. Ukisema nampenda shetani na kuacha. Hebu uliza nafsi yako, uliza moyo wako, angalia vile moyo wako ulivyokamatwa na teknolojia, angalia jinsi ulivyokamatwa na mafanikio ya dunia. Hebu uliza moyo wako. Leo panga linatokea lina meta meta huku na kule, anakuambia unampenda nani, Yesu au shetani? Utajibu nini? Utajibu nini? Haraka sana utamwambia kama ndio hivi, acha nile maisha kidogo. Ulishamkana tayari. Hii imedhihirika ndani ya moyo, sasa inatokea nje ya mwili. Mungu akusaidie unayenisikiliza leo. Mungu akusaidie unayenisikiliza leo. Majira yamefika. Unampenda nani? Unampenda Yesu au unampenda shetani? Niulize swali hili, wangapi wanampenda Yesu hapa, wasikilizaji wangu? Sisiki kizeregere, si unaona? Manake unampenda tu mdomoni, lakini ndani humpendi. Niulize mara ya pili, msikilizaji wangu Isaya Kapagi TV, wangapi wanampenda Yesu kwa dhahiri ndani ya moyo wao? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, ukiwa sasa hivi Ukiwa sasa hivi nikikwambia vua suruali, usivae suruali shuleni, chuoni, usivae suruali mtaani, vaa sketi na gauni lako zuri, vaa nguo za mwanamke. Nikikwambia leo wewe usivae suruali, unapokwenda kutundika suruali na kutembea barabarani, maana yake moja kwa moja umemkataa Yesu. Aliyesema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume, tayari umempinga Yesu. Panga likija we manake Yesu hauko naye. Angalia thamani ulio nayo. Angalia wanawake mnapoteza, wanaume mnapoteza kitu cha thamani, thamani kubwa sana. Mwanadamu ni wa thamani. Mungu alishindwa kumnunua kwa fedha, alitoa damu ya mwanawe Yesu Kristo, akakubali Yesu achinjwe, aharibiwe mwili wake. Alichinjwa Yesu kabisa ili akupate wewe, sio wengine, ni wewe. Sasa leo hiyo roho iliyonunuliwa kwa gharama ya damu ya mtu anaitwa Yesu, hiyo roho iliyonunuliwa kwa thamani ya maumivu ya kuchinjwa, wewe unaiuza thamani hiyo kwa kiburi tu, kwa ujeuri tu, kwamba kwani nini siko tayari mimi kusikiliza. Maanako namkataa Yesu. Humkatai mwanadamu anayekukataza, humpingi mwanadamu anayekukataza, unamkataa Yesu. Kwa hiyo kama unapinga mavazi, mimi nitavaa tu, kwani ni lazima? Manake huna Mungu ndani ya moyo wako, manake una shetani ndani ya moyo wako unayempinga Kristo. E Mungu, unaipoteza nafsi yako kwa sababu ya mwili. Mtu asiyeiangamiza nafsi yake kwa ajili ya uzima wa milele ataipoteza nafsi yake. Iangamize nafsi yako. Angalia waliookoka kweli wanavaaje? Mavazi ya watu waliokutangulia katika kanisa yapoje? Hao waliokutangulia wanavaa, wanasitiri miili yao kwa namna ipi? Wanavaa visuruali vimewabana mpaka miguuni, au wamevaa masuruali ya kujisitiri ya heshima? Ndivyo anavyosema Paulo kwa Timotheo, anasema mwanamke avae mavazi ya kujisitiri. Maana yake nini? Ficha uchi wako. Mwanamke ni kivutio, ndivyo Mungu alivyokuumba. Umvutie mwanaume akununue, akuoe, atoe mahali. Unapotembea uchi unadhalilisha wanawake wengine na utu wako. Mbaya zaidi, unaenda jehanamu ya moto kwa sababu umedhalilisha utu wako. Akasema wanawake wavae mavazi ya kujisitiri. Wewe unasema sitaki, mimi nataka walione paja langu kuanzia mguuni mpaka kule ndani. X imeandikwa hapa katikati, unawaonyesha wanaume, angalia ninavyopendeza, ninavyovutia. Mungu hakukuumba ufanye hivyo, alikuumba utunze mwili wako, ufiche mwili wako. Umeingiliwa na roho ya mpinga Kristo, utaona moto unakuja. Mpinga Kristo nimekwambia hana utu, hana huruma, hana hisia. Wewe ndio mwenye hisia. Mpinga Kristo hana hisia. Utajuta kuzaliwa. Utasema kumbe mimi nilikuwa wa thamani kiasi hiki, nilipoteza utu wangu kwa vitu vya kijinga namna hii. Utajuta kuzaliwa. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie. Nikuulize swali, unampenda nani? Unampenda Yesu? Unampenda shetani? Jibu unalo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mavazi ya waenda mbinguni na kuna mavazi ya waenda motoni. Kuna mavazi ya wauza baa na kuna mavazi ya watu wanaenda mbinguni. Kuna mavazi ya kuingia nayo bungeni, kuna mavazi ya kuvaa huko nje. Bungeni hawavai tu mavazi ovyo ovyo, lazima utie suti ndipo unaingia bungeni. Huwezi kuingia bungeni na kishati tu, labda iwe ni kaunda suti. Unaingia bungeni na mavazi mazuri, sembuse mbinguni. Huwezi kuingia na mavazi hovyo hovyo, huwezi kuingia mbinguni na manywele hovyo hovyo. Lazima uvae kwa utukufu wa Mungu. Sema amina, sema amina. Njia iendayo uzimani imesonga. Yesu mwenyewe aliyeingia mbinguni alichinjwa mwili wake wote. Kwa nini unataka uirahisishe njia hii? Kwa nini unataka uifanye njia hii ni nyepesi? Unampinga Mungu. Siku ikifika ya mwisho, shetani atakaa pale mbele yako. Hebu nisikilize wapendwa, nimekwambia anatambua siri ambazo zimefichika. Siku ya mwisho ikifika, unapokata roho, shetani atakaa pembeni ya Mungu, anamwambia Mungu, angalia, alikuwa anavaa na mchungaji alimkataza, alivaa kwa makusudi, alivaa kwa kiburi, ana haki ya kuingia mbinguni? Atasema tumlete shahidi Petro. Petro, uliingiaje mbinguni?
Nilisulubiwa kama Yesu, kichwa chini, miguu juu. Yeye huyu alishindwa kutii tu kuvaa. Si kwamba mavazi mengine yalikuwa hayapo, yalikuwepo ya kimwanamke, lakini alipinga. Hapo ndipo Petro namuona anatokea ameinamisha kichwa chini, amesulubiwa, kichwa chini, miguu juu, alafu wewe unaonekana sifuri. Yesu anakuambia ondoka mbele yangu kwa sauti kali namna hiyo. Unakamatwa mpendwa, unatupwa kwenye ziwa, kwenye moto wakao milele. Kwa nini? Rekebisha leo. Unamkubali nani? Yesu au shetani? Unamtii nani? Unamtii nani? Paulo mwenyewe mtume wetu alituandikia Biblia hii. Mtume wetu Paulo ameandika vitabu vingi kuliko hata Yesu, kuliko mtume yeyote. Alikata kichwa kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya Injili. Kwa nini wewe unashindwa kuacha vitu vidogo vidogo vya namna hii? Mungu akusaidie. Unampenda nani? Jiulize. Unampenda Yesu? Unampenda nani? Naongea na wewe rafiki yangu unayenisikiliza Isaya Kapagi TV. Unampenda nani? Kwenye TV, kwenye kompyuta, kwenye simu ndo kuna mafundisho yote. Nimeshakwambia AI anaweza kumfundisha mtu. Leo mabinti wamefundishwa, mabinti, binti mdogo na miaka 12, 13, binti mdogo kabisa, kwa sababu anaangalia movie kwenye kompyuta, jinsi mabinti wanavyowajibu vibaya wazazi wao, jinsi wabinti wanavyowajibu hovyo wazazi wao kwenye mitandao. Basi na mabinti tulionao kizazi hiki, na wanaitwa ni Wakristo. Mama anamwambia mwanangu usivae hivi, kuna madhara yake. Binti anamwinukia mama, usiniambie, hizi sio enzi zako, hizi ni enzi zetu. Come on, mbingu na nchi zitapita, neno la Mungu halina mwisho. Neno la Mungu ni lile lile limesimama. Usipomheshimu mama yako, kuzimu unaenda. Usipomheshimu baba yako anachokuonya, kuzimu unaenda. Ngoja niwaambie, chekeni, furahini, lakini moto upo, jehanamu ipo. Mwinue mama yako, mwinue baba yako, mheshimu anapokuonya, usivae hivi. Mimi mama yako sikuwahi kuvaa namna hii. Mama, umepitwa na wakati. Wewe ndio unaenda na wakati, unaenda na mpinga Kristo, unaenda na shetani, anakutupa motoni. Hivi nakuhubiria mpendwa, Syria kuna watu wa Kristo wanachinjwa. Israeli amewasaidia wiki mbili zimepita hivi, amewasaidia kwa kurusha makombora mazito. Wasiria wanachinjwa wa Kristo. Wewe unashindwa kuacha mavazi, wewe unamdharau mama yako, anakuongoza katika njia iliyonyoka. Biblia inasema ya kwamba mwana msikivu ni heshima kwa baba, ni heshima kwa mama. Mwana ambaye hamsikilizi baba wala mama yake ni aibu na huzuni kwa mama yake. Umezaliwa na huyo mama, leo huwezi kumheshimu, unajifanya umekuja kushobokea mjini hapa, unataka ufanye unavyotaka. Tembea uchi basi kama wewe ni kijoka, tembea uchi kama huwezi kutii. Acha kuvaa masuruali, acha kuvaa vitu vya kihuni. Huwezi kumtii mama yako, huwezi kumtii mchungaji. Amua, tembea uchi, ubaka huko barabarani, ndio utajua kwamba dhambi ni mbaya. Dhambi inamleta mauti milele na milele. Mheshimu mama yako mwanangu, mheshimu baba yako. Huu ndio msasa wa leo. Mheshimu mama yako, mheshimu baba yako, mwinue mama yako, mwinue baba yako. Usimtukane mama yako, usimtukane baba yako, usimdharau mama yako, usimdharau baba yako. Amekuzaa, subiri uzae, ndipo utajua uchungu wa mwana. Usimjibu tofi takataka mama yako, usimjibu rafu mama yako. Wako mabinti wanajifanya wamesoma sasa, wamepata ajira, wana kazi, wana mishahara mizuri. Wako vijana wa kiume wamesomeshwa na baba na mama. Baada ya mama kukusomesha kwa shida na baba kukusomesha kwa shida, leo na mshahara mzuri, unashindwa kumheshimu mama. Mama akikupigia simu unakuwa mkali, unakuwa mjeuri, unamjibu dry mama yako, unamjibu dry baba yako, kana kwamba ni saizi yako. Ni mama yako huyo, umekaa tumboni mwake miezi 9. Sikiliza, alikuwa anatema mate, alikuwa anavimba miguu. Mama yako huyu amekuchamba kinyesi chako na harufu yako mama anaijua. Mheshimu mama yako, hata kama umesoma, una elimu nzuri kiasi gani, nyenyekea kwa mama yako. Sema amina, sema amina. Mheshimu mama yako, akikwambia kitu acha, acha.
Hakuna kuniambia naenda na wakati. Kwenda na wakati, Daniel alituambia, Daniel 12 mstari wa 4, alisema nyakati za mwisho zitakuwa zikienda mbio na maarifa yataongezeka. Maarifa maana yake watu watakuwa na ufahamu mkubwa ambao ndo AI. Ana akili kuliko mwanadamu, anafikiria zaidi kuliko mwanadamu, anatambua zaidi kuliko mwanadamu. Mungu atusaidie. Unampenda nani? Unampenda Yesu? Unampenda shetani? Nakuuliza, unampenda nani? Unampenda Yesu? Unampenda shetani? Leo ukiambiwa lete mchango hapa tumfanyie kazi Mungu, ni jeuri, ni mbishi, ni mkaidi. Kwa nini? Umesahau ya kwamba aliyekupa akili na ufahamu, mikono na miguu na macho ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amekupa kibarua, amekupa kazi ufanye, umepata hela, akikwambia nirudishie kidogo zifanye kazi yangu, ni jeuri, ni mbishi, ni mkaidi. Kwa nini unaenda mbio na wakati? Kwa sababu ndani yako kuna AI, artificial intelligence. Anakwambia usimtumikie Mungu, usimtolee zaka Mungu. Ndugu yangu, utatoa hesabu ya mambo yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Swali ndogo ninapomalizia, unampenda nani? Jiulize moyoni mwako. Unampenda nani hapa kanisani? Jiulize moyoni mwako. Unampenda nani TikTok, Facebook, Instagram? Unampenda nani YouTube pengine? Unampenda nani zaidi? Tafakari moyoni mwako. Napomalizia, tafakari moyoni mwako, unampenda nani? Unampenda nani kuanzia asubuhi mpaka jioni? Nani unampenda? Unasoma neno la Mungu? Unaimba? Unasifu? Unaabudu? Unawashuhudia wengine habari za Yesu? Au unampenda nani? Katika masaa yako 24 umeangalia TikTok mara ngapi? Facebook mara ngapi? Instagram mara ngapi? Umeangalia vitu kwenye simu? Nimekwambia huyo ni AI, akili mnemba, anayekufikirisha, anayekuwazisha, ndo huyo unamwangalia masaa yote. Swali liko kwako, unampenda nani? Unampenda nani? Unampenda nani TikTok? Unampenda nani Instagram? Unampenda nani? Manake tayari umeshachotwa. Naongea na wewe unanisikiliza pale nyumbani, umeshachotwa. Shetani ameshakuchota, mpinga Kristo ameshakukuteka, akili zote zimeshaondoka, huna habari ya kumtafuta Mungu. Sasa saa inakuja ambapo itakuwa ni dhahiri, itakuwa dhahiri. Sasa anakuja mtu, sasa hivi ni kificho. Sasa saa inakuja ambapo wanakuja watu na upanga. Nisikilize, naongea habari za kweli. Tena hiyo saa haina muda mrefu, ni muda mfupi sana unakuja. Wanakuja watu baada ya kanisa kunyakuliwa au kabla kidogo, watakuuliza unampenda nani? Labda nikufafanulie kidogo. Hivi unafikiri vita kati ya Israeli na nchi za Kiarabu zina maana gani? Sijui kama unajua. Israeli na nchi za Kiarabu wanapigana vita kwa nini unajua? Kwa sababu Israeli inafahamika ni nchi ya Kikristo na ndiyo imeshikilia Ukristo duniani kote wa Israeli. Kwa hiyo wanampinga Mungu wa Israeli, wanarusha makombora usiku na mchana. Wakimpiga Israeli, anayefuata ni nani? Ni wewe ndugu yangu, ni wewe ndugu yangu. Ibilisi anataka aitawale dunia yote. Wanakuja. Sijui utajiteteaje, utasema mchungaji hakunifundisha. Simama juu pale ulipo. Wanakuja. Ufunuo Yohana mlango wa 6 mstari wa 9 mpaka 11. Watakuja, watawachinja wale walioachwa, walioachwa kwa sababu waliendelea kufanya vitu ambavyo Mungu aliwaambia wasifanye, wakaachwa kanisa liliponyakuliwa. Sasa watakuja dhahiri na upanga, hata kuwepo mfalme, hata kuwepo rais, hata kuwepo polisi, hata kuwepo mwanajeshi wa kuzuia. Yeyote unayesema Yesu ni Bwana utachinjwa hadharani. Sitaki ufike hapo, sipendi tufike hapo. Hebu simama juu. Wewe unayenisikiliza kwenye Isaya Kapagi TV, hebu simama juu. Kama ulikuwa unaendesha gari, hebu subiri kidogo, isitii sauti hii. Mungu anaongea na wewe. Unampenda nani pale ulipo? Unampenda shetani? Unampenda Mungu? Dhiki inakuja, maumivu yanakuja, mateso yanakuja. Unampenda nani? Kipi kiko mbele yako zaidi, simu na neno la Mungu? Unasoma Biblia mara ngapi? Unaomba mara ngapi? Unashuhudia mara ngapi? Umemtolea Mungu zaka? Maana zaka ni kwa kila mtu, hata ambaye hajaokoka lazima utoe zaka katika mshahara wako. Na kuuliza, unampenda nani? Umetoa zaka kwa Mungu mara ngapi? Manako unampenda shetani, atakukaanga, atakuchoma, Atakuumiza. Saa hii ni saa ya kumjia Yesu. Wewe unasikiliza mahubiri haya, mjie Yesu. Unaiona dhambi yako kwamba unamfuata shetani, unaiona dhambi yako kwamba umemkataa Yesu. Hebu njoo mbele za Bwana leo, umwambie Yesu, naomba unisamehe, nataka nikufuate. Njia iendayo uzimani imesonga sana, nao waionayo ni wachache. Njia iendayo upotevuni ni pana mno, nao wanaokwenda ni wengi mno, ni wengi mno, ni wengi mno. Hata simu ndogo na yenyewe ni AI, artificial intelligence. Unatumiaje hiyo simu ndogo? Mapenzi tu ndio yamejaa kwenye hiyo simu, au nyimbo za kumsifu na kumwabudu Mungu? Ni message za mapenzi zimejaa, au ni kitu gani? Mungu anaongea na wewe, unampenda nani? Yesu au shetani? Ukifuatilia simu na kufanya mapenzi kwa njia ya simu, kujichua kwa njia ya simu, manake wewe unampenda shetani. Iko nafasi ya toba leo, iko nafasi ya toba leo, iko nafasi ya toba leo. Ukitaka leo Yesu aanze safari na wewe, ukitaka leo umkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka uimbe wimbo huu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayetaka kwenda na Yesu, tumefika mwisho wa dunia wapendwa. Haya watu wanakwenda kuyaona, mimi sitayaona kwa sababu naondoka naenda nyumbani. Wewe ambaye hutasikia mahubiri haya, yanakuja kwa macho, watu wanakwenda kukatwa vichwa vyao. Ufunuo Yohana 6:9 na kuendelea mbele, watu watakata vichwa vyao. Mimi nataka nimpate mtu mmoja ambaye anasema nilimkubali shetani, nilimkataa Yesu, leo nageuka, nataka nimkubali Yesu, nimkatae shetani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka mikono mbinguni namna hii miwili, weka mikono, nataka tuimbe. Kama nataka kwenda mbinguni na unasema niko tayari kumtii mama na baba, na wewe mtumishi wa Mungu na neno la Mungu ambalo liliniambia, imba wimbo huu. Kama hauko tayari, kama uko tayari wewe usiimbe, kaa chini, kaa kwenye kiti chini kwa moyo mweupe. Labda leo hujaelewa, utaelewa siku nyingine. Nataka unayetaka kuimba leo useme nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi nyuma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekubali. Panda kimoja. Nataka uimbe, nataka uimbe. Kama nataka kumkubali Yesu, imefika saa. Huu wimbo uliimbwa hivi, wale wenzetu wa kanisa la kwanza, wenzetu wale walikuwa wanapelekwa kwenye kiwanja kikubwa cha mpira cha mbio, alafu watu wengi wanakaa kwenye vile viti, alafu warokole wanaweka katikati ya kiwanja, alafu wanauliza unampenda nani, Yesu au shetani? Ukisema nampenda Yesu, wanakukata kichwa, alafu wanashangilia. Alafu warokole waliobaki kule nyuma ndio walikuwa wanaimba wimbo huu. Bwana asifiwe. Nipe kinanda. Na wewe kama unataka kwenda na Yesu, imba wimbo huu. Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi, mimi sitarudi, sitarudi. Imba, nimekubali kufuata Yesu, nimekubali kufuata Yesu, nimekubali kufuata Yesu, sitarudi, sitarudi, mimi mimi sita. Weka mikono mbinguni. Unajua siku hizi za mwisho ukihubiri hivi inaonekana kama mshamba. Haya ndo maneno ya kukupeleka mbinguni. Amen. Niweke mikono mbinguni miwili. Naomba hiyo kiki jamani. Nimeamua kufuata Yesu, Mimi amua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi, sitarudi tena. Nimeambiwa kumfuata Yesu, mimi kumfuata Yesu, nimeambiwa kumfuata Yesu, sitarudi, mimi sitarudi, sitarudi. Amen. Sauti ya upendo, sauti ya upole. Sikiliza, wewe ambaye unakubali kumfuata Yesu, naomba weka mikono hivyo, halafu napoimba njoo polepole, sogelea madhabahu. Enoki, ondoa kamera, tupe kinanda. Unayetaka kumfuata Yesu, toka kwenye kiti.